What's up everybody wa Story za 254, tuko hapa na Jabidii.
Kwa dhambi zako. Alikufa, alikufa
Jabidii.
Hey, hey, niache mazee.
akasulubishwa kwa sababu yako.
Poa sana mzito.
Kabisa kabisa.
Naona mmewakilisha hapa.
Biblia inatuambia
Lazima mazee, tulikuwa tumekaa mazee ku represent Jesus, but nayo mazee imekuwa fiti na bado tunarudi round 2.
Waebrania walikuwa wanatuita watoto wa wale wakatahiri, wale
Safi safi.
So hebu tuambie hii project what about this?
wengine, lakini kwa sababu ya Yesu Kristo sisi tunaitwa wanawe Mungu.
By the way, Pasi mazee Josiah ako tu hapa hivi kufikia mtu mmoja.
We are called the children of God because Jesus Christ died for us.
Na sana sana pia ako hapa kufikia wale wasee maybe unapatanga si kila mtu maybe anaweza manage kukuja church, unaona?
But that blood of Jesus Christ, that boy that died, is because of me and you.
But kuna hao wenye mazee wako kwa street hapa hivi yenye pia wanahitaji hii word wafikie, unajua?
The sacrifice lamb, the ultimate lamb, that for Jesus Christ died for me and you.
Cause Jesus pia is real. So iko tu hapa tu mazee kufikia huyo msee mmoja.
So if you receive Jesus Christ, if you start living the life of Jesus Christ, you are free from the bondage, bondage of this flesh, bondage of sin, bondage of struggles, bondage
Na hata akinicall alikuwa ameniambia mazee ni aje tunaingilia kufikia ule mtu mmoja, ule street boy pale hivyo, ule msee tu mwalimu mwenye random mwenye anatokanga tu out maybe, mwenye hata hajui God. Sasa huyo ndo mtu alikuwa ametuleta hapa leo.
Tumeona the love yenye unaonyeshwa na street kids, they feel motivated.
of sins, of sexual sin, bondage of alcoholism, bondage of adultery, bondage of
One word maybe kwa mtu mwenye street na ako street na hajafika hapa, what can you tell them?
Hiyo ni project ya God.
alcoholism. Every bondage you let go.
Like unajua God anakuanga na kucreate story yako poa.
You start living a repentant life.
Ka venye mi niki look back ndo nagundua God alikuwa ananipatia story special.
Every morning when you wake up, you say, Jesus Christ, I'm here.
Like Jabidii bila Kibera si Jabidii.
May you walk with me because I receive you as my Savior.
Kuna vitu zenye hata vitu zenye mi huimba ukiona mazee wa street kid wanani appreciate.
I abandoned sins of the world.
Ndio hata whatever naimba wana relate from Odi dance to saizi.
I let go all the sins of the eyes. I let go sins of the heart, sins of envy.
Like God anatucreatianga tu story yetu na hiyo story ndio inafanya tukue sisi. So it doesn't matter mazee uko wapi, either uko street, either uko slum, either mazee saizi vitu ni poa ama vitu si poa, God anafanya kazi hata time yenye huoni anafanya.
I let go. I receive you. So as a ministry, we come to stand in the gap. Tumekuja kusimama kwa pengo.
Yes, alafu nataka niulize, what's the role of gospel in the sasa kwa general life, for example, kwa venye vitu zinapeleka wananchi mbaya?
Tumekuja kuleta uwepo wa Mungu kwenu, kumwambia Yesu ni rafiki yako, Yesu anakupenda. Kwa hivyo usikae kando, karibia na Yesu, mpokee Yesu, mpende Yesu.
Do you think gospel artists should come out and speak, for example, vitu kama hizo maquarantine za Ebola and all those things?
Yesu sio adui yako, Yesu ni rafiki yako.
I think saizi ndo the right time pia ya church, not just even gospel artists wote, like the church mazee iamke na iseme kitu.
Soma, tusomee kwa kitabu cha Job 42:10.
Because unajua hata last, tuseme last campaign tunasema hii government iliingizwa na watu wa church, si ndio?
Kwa hivyo tukiangalia Job alikuwa, tuangalia kitabu ya Job.
Na sometimes kama tu ni watu wa church time ya campaign na hata hawana maybe their pastors, unajua I believe manze kama hao ma leaders wako na their pastors, maybe hao ma pastors wako na tu say time ya maybe wakitoa wao wanatoanga tu tithe, but maybe hawawezi hata waambia ni aje hii ni ujinga gani mnadu, unajua?
Job alibarikiwa baada ya Mungu kumwambia ombea marafiki zako. Kwa hivyo mimi nitapata baraka kwa kumwombea nyinyi. Kulingana na Yesu Kristo nitapata baraka. Sitapata baraka nikikuaminia Injili imetolewa na Mungu.
So ni that time that church manze pia iamke na iseme voice yake, because unajua saizi wase pia wanaangalia na church hata venye tume, yani sasa ndio hiyo time, sioni kama sasa ndio time hata mimi manze hii 2027 manze tutatuona hata kama tutasimama tutakuwa tunasema vitu zenye ziko, tutakuwa tuna keep our leaders accountable, tunauliza by the way mnaitaka tena mlifanya nini?
I can only be blessed by blessing you with the word of God. Job alikuwa amekuwa kila kitu, alipata kila kitu, watoto wake akapotea, mali yote yake ikapotea. Lakini Mungu akamwambia, ombea marafiki wako, nitakubariki. Job baada ya kuombea na marafiki wake, kila kitu mara mbili. Na ndio sababu mimi nakuja hapa kuwa baraka kwa maisha yenu. Ndio unaona
Yeah.
What's your take on hiyo corona quarantine facility?
nakuja naamusha mtu namwambia Yesu anakupenda. Mpokee Yesu.
Kama tuwezi, kama saizi manze situation yetu iko mbaya na bado tunataka kujifanya tunaweza manage Ebola.
Kuwa karibu na Yesu. Soma kitabu ya Job.
Wewe unajua Ebola manze time nilikuwa naisikia, nilikuwa nasikia 24 hours msee amededi bana. Na ilikuwa pia ni kama airborne disease, unajua.
Job 42:10 inasema hivi: After Job had prayed for his friends, the Lord restored his fortunes and gave him twice as much as he had before.
So na imagine tu kama pesa msee anaweza risk life ya Wakenya hivyo tu juu ya do. Kwa sababu unajua wasee hao watu kuja huko, hata for example wale wanajeshi walienda kupigana, walienda kusaidia Haiti.
Amen. And that's the word of God. Mungu alibariki Job baada ya kuombea wenzake.
Kumbuka ni do ilikuwa imewekwa chini. Hakuna hii do. Unajua, so kama wasee wanaweza kuwa life ya wasee si important juu ya do, inamaanisha sasa hata tushaanza, hata nilikuwa najiuliza by the way, kama huyu ni leader wako na huyu leader anakupeleka kwa moto na unaona ndio anakupeleka kwa moto, bado utamfuata, utamtrust na hiyo leadership.
Ndipo sisi tunakuja hapa kama Agape kumwombea, ndio Mungu atubariki. Tusipokuja hapa baraka yetu haiwezi shuka kwa maana tumekuwa giza. Devil is standing in the gap for brethren.
So is high time hata kama ako kwa hiyo kiti tunamuuliza rada.
Kwa hivyo tuko hapa kumwambia Yesu anampenda.
Okay, umeenda school ministry mingi sana na your team.
Mkaribie Yesu. Na baraka, unaweza pata baraka kwa kuwa baraka kwa rafiki yako.
Now you see what's happening right now kwa mashule. There is a lot of unrest na nini na nini.
Huwezi kuwa baraka kama wewe ni mchoyo. Huwezi kuwa baraka kama wewe ni mlevi.
Based on ile experience yenye umekuwa nayo ukienda kwa mashule, what do you think the problem?
Because ukiwa wewe ni mlevi utapata baraka.
Ukweli nimebonga na maGen Z wa machuo na Gen Z ni inaweza sema ni different species.
Kwa hivyo mpokee Yesu Kristo akuwe mwokozi wako. Na mkuwe karibu na Yesu kwa kupokea Yesu.
Ni wase watakuuliza swali.
Mungu anabariki binadamu kupitia binadamu.
Kuna mmoja alikuwa ananiuliza, Gen Z alimuuliza, teacher, kama millennials ndio wanateta hawajapata job, na leave alone millennials, au ma Gen Z wenye za high school na university ndio wanateta hawajapata job, sisi sasa tutapata job?
Some kitabu ya Ezekiel 22:30.
Sisi mnatufunza yani, unajua. So pia like tuko pabaya ya ukweli.
Kwa hivyo sisi tuko hapa kama watumishi wa Mungu, watume wa Mungu, kusimamia binadamu, kusimamia nchi ya Kenya, kusimamia marafiki kama nyinyi.
Nilibonga na teacher na pia teacher pia alikuwa kwa hiyo position anasema pia hawajui mali tunini. So manze tu restructure hizi vitu. Maybe ni education system, maybe wazee waanze kufunzwa differently. Sisi tulitoka pale na tunajua Vasco da Gama, but Vasco da Gama manze hizi tusaidia hapa nje.
Kwa hivyo sasa hivi tunaomba
So ni high time pia manze tujue tunaambia nini umse.
kila mtu aishi maisha ya Mungu.
Unajua mimi husemanga pale Kibera Hatuhitaji pia, kuna wale wanahitaji hiyo, maybe wanataka kuwa daktari, wanataka kuwa nini, but wazee wengi pale wanahitaji mazee wafunzwe tu job.
Hauwezi kuwa umeokoka na unatenda dhambi. Huwezi kuwa umeokoka na uko anasa.
So hizo shule mingi zinaweza chanjiwa tu za job tu specifically, unaanzanga tu kulearn job yako.
Huwezi kuwa umeokoka na unatamana. Huwezi kuwa umeokoka na roho yako ni uchafu, upendi wenzako.
Na kuna wale na languages. Languages ni kitu ya maana, communication.
Huwezi kuwa umeokoka na unaenda kwa club una dance Diamond Platnumz.
Na toka hiyo high school kama unajua kitu unaweza do.
Huwezi kuwa umeokoka na uko na magirlfriends.
Bila kutoka hiyo high school manzee, umekuja hapa tu wewe ni mkebe, umecram mavitu, inakuwa a bit tricky.
Wewe umeokoka
So tunaweza change vitu.
na wewe unaichukua mali ya watu, unaiba mali ya watu.
Na I think pia to involve hao ma young.
Uokovu wa Mungu inafaa uishi eko maisha ya kutubu dhambi.
Unajua nilikam kugundua hao wa young wanajua vitu mob. So tusiassume ile kitu yenye si ilitufunza au ina nini, maybe wako na better ideas ya venye wanaweza taka pia kufanya vitu.
Na huwezi tubu dhambi kama bado uko dhambi. Unatubu dhambi kama unazuia dhambi.
Yeah.
Do you think kuna hii debate ya boarding school should be abolished?
Na kuzuia dhambi ni kuishi maisha ya Mungu.
Do you agree?
Mazee wase wabaki home.
Kwa hivyo wana wa Mungu tumewaletea habari njema.
Wase wabaki, wase wafanye home, wase wasi boarding bro, watu wana introduce kwa a lot of things.
Biblia inasema standing in the gap.
Day school hawana hiyo chance. Day school inakuanga hamna hiyo chance ya kubond sana.
Tuko hapa ku stand in the gap, kusimama kwa pengo.
Unajua utamjua kuna hii time ya breakfast, kuna time ya kunini, kuna time ya lunch.
Ndio ujue Mungu anampenda.
So hamna hiyo time mingi ya kufanya a lot.
Ndio ujue, mkaribie Mungu, mjue maisha ya Mungu ndio maisha ya kipekee.
But boarding juu pia mko nje na wazazi for long. Wasa wanarudi hivi home wanapata ni ma strangers to wazazi, wazazi pia ni ma strangers to their kids.
Bwana Yesu asifiwe.
So hii ndio kitu pia ina affect hii generation ya Gen Z.
Bwana Yesu asifiwe.
Wamekaa kwa boarding sana, wametoka nje ya shule, wanaona mwalimu hawaelewi kwanza, mzazi
Bwana Yesu asifiwe.
The word of God says in Ezekiel chapter 22, the verse 30, it said, I looked for someone among them who will build up the wall and stand before me in the gap on behalf of the land, so that I will not have to destroy it.
hawaelewi, na pia hao pia wanajaribu kujielewa. So tukitoa hiyo boarding ikitoka, at least sasa wako kwanza waraisiwe na wazazi wao. Mzazi pia akuwe part of mtoi wake. Mtoi asitoke tu shule ni stranger tena, si ule mwenye maybe mzazi alituma chuo.
Kuna hii debate kwamba generation ya sahi haichapwi, si
But I found no one. And that's the word of God.
Mungu alitafuta mtu akakosekana.
kama millennials. Unajua venye millennials discipline ilikuwa.
Ni kweli?
Hiyo discipline, could it be part of it?
Lakini Mungu hapa Kenya anataka mtu alikuwa kwenye pengo. Sisi tukapatikana kama Agape Love of Jesus Christ Ministries.
Hata ngori si discipline. Kuna watu wanasoma manze hizi ma international school, hizi ma groups of school.
Tuko hapa kwa sababu Mungu ametuchagua sisi.
Hawachapwi but manze wanafunzwa vitu za maana. Mi first time niliingia groups of schools nilipata wala watu wanafunzwa in dollars, watu wanafanya vitu practically.
Hatuko hapa kwa sababu yetu, kwa sababu hapa Mungu ametuma kuleta injili, habari njema ya kuwa Yesu anakupenda.
Unacheki wale wana biashara hata wako na vitu zao wanauza hapo. Hiyo ni kitu sikuona kwa 844 hiyo time. So najua si hata about kichapo.
Mbona usimpende? Alikufa msalabani, akauawa kwa sababu yako na mimi.
Juu kichapo pia si ilitulea, but ilitupea matrauma na uoga mingi, unajua.
Tumpokee Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu anatafuta mtu wa kusimama kwenye pengo.
So tu tunaweza do better. Na pia kitu ya maana to involve hao wase wa young. Na I'm sure saizi millennials wako na solution to whatever walilearn.
Kitabu inasema hivyo. Mungu anatafuta mtu kila wakati akakosekana, lakini Mungu ana bahati.
Wanajua kitu yenye walilearn yenye iliwasaidia na yenye haikuwasaidia.
Mungu ametafuta mtu akatupata sisi.
So tusistick tu, tusikuwe attached na vitu.
Tuko hapa kila Friday kuletea habari njema ya kuwa Yesu
Do you think hiyo uoga ya kuchapwa millennials ndio imefanya wako disciplined than Gen Z?
Ah, millennial hawako discipline, ni waoga tu hawataki kuongea.
Kristo anakupenda. Soma
Juu hata hizi mimi ile time ya watu walikuwa wanasema ati Gen Z wako protest. Hao walikuwa, mimi nilikuwa protest, nilikuwa naona hao wengine walikuwa protest.
Yeah.
Hakuwa Octopizzo alikuwa ni maybe nikimention jina wale wale niliona Guardian alikuwa pale.
wakati mwingine hapa jujuzi kitambo kulikuwa na Sodom and Gomorrah.
Millennials tu. So millennials ni wale wenye pia wali observe kwanza akona hii ufala, lakini unapata Gen Z sasa hawawezi tolerate hiyo ufala.
Sodom and Gomorrah ilikuwa pahali ya dhambi kubwa sana. Watu hawamheshimu Mungu, watu wanaasi kwa Mungu.
Kukikuwa na protest ya finance bill utaenda this year?
Mungu anashindwa nitasaidiaje hawa watu?
I think nimeifikiria pia in a way that kama wasa wanapoteza life pia is something tunaweza rethink, kuna njia tunaweza do better.
Sodom and Gomorrah, wanaume wanalala na wanaume wengine, homosexuality. Mungu akasirika na hiyo dunia ya Sodom and Gomorrah, akatafuta mtu wa kumwokoa Sodom and Gomorrah.
Tunaweza beat hao wase kwa game yao. Wase wachukue kura manze. Hii tuko kadi pia, wale wanasema wako kadi manze, majamaa kuweni kadi.
Kukatokea Abrahamu.
Mimi nimevote I think twice.
Abrahamu akasema nifanye aje?
Na najua pia ingine lazima nda vote, hakuna siku nishaikosa kuvote.
Kama mimi nilikuwa ni mtu napenda warembo sana, ningependa naona mrembo singefikia mara mbili.
So tunaweza do it differently. Si lazima ikuwe na nguvu. Wazazi wetu walishapigana, maumau walishapigana, na same thing yenye vita yenye maumau wanapigana ndo pia bado wasa wanapigana, haina difference, but tunaweza do better.
Nilikuwa napenda warembo. Ndugu zangu, wa warembo ni shida.
Saizi we are now learned.
Ukichukua unaona mwingine, huyu ni mrembo kuliko huyu mwingine.
Tunajua first of all wanacheza ile divide and rule bado, so ya ukabila manze isi work this time.
Unaona huyu, unaona huyu ameiva, huyu ako na kifua imesimama, huyu nyuma iko sawa, huyu kando iko
Wase tu wajanjaruke, wase wako wajanja.
Okay, sasa back to gospel music, eh?
sawa, hauwezi tosheka.
Kumerise ya AI sana. Do you think kuna challenges watu wana face sahi na AI kwa industry yenye haikukuwa maybe hapo before digital and
Ukiangalia kila mtu mrembo ni mrembo ni mrembo, anakuingiza kwenye shida. Ukisoma Biblia, wanaume wamepotezwa na mademu.
Challenge kubwa tu ni consistency. AI ni unaweka hivi na kutolea, inatoa haraka haraka. So ule mtu hayuko consistency anaweza sahaulika anytime.
Sasa naomba wanaume mkuje kwa Yesu,
But AI haina utu, like unaweza feel kuna haina spirit.
mwachane na anasa.
Utasikia tu word poa, kuna sauti poa, lakini haina spirit.
Wanawake, uko na bwana yako na bado uko na boyfriend.
Na hapo ndo mahali penye pia anasema AI haiwezi beat wase, but sasa itatu challenge tu pale, inamaanisha itabidi tumeangalia venye funds na nini zitatufikia.
Wanawake, wache kuwa na boyfriend wawili. Wanawake, huwezi kuwa unalala na mwanaume na sio bwana yako.
Juu mimi kuenda studio nahitaji kubook, nahitaji kulipa wase.
Huwezi kuwa na mwanaume na hajakuoa.
Siku hizi kwanza nime cooperate wase wa Urutu na Masubuti.
Huwezi breakiwa virginity na sio bwana yako.
So consistency tu ndo AI itatushindia.
The only way to fall eternity, kumpokea Yesu Kristo, ni ulinde mwili yako kama ni mwanamke.
Do you think AI itafanya maybe career ya music irudi chini in that payment na nini na nini?
Kama ni mwanaume, huwezi kuwa una demu ufuate mwanamke mmoja.
In fact AI inajenga hii kitu. Ukiangalia ngoma za AI, Lyrically, voice, nini, so inamaanisha tu wale wenye hayuko talented ndio watafade away na hii kitu, but inajenga.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Abrahamu, Mungu akamuita, akamwambia Abrahamu, pale kwa ndugu yako Lot, nataka nimalize hiyo nchi.
Saizi hata wasawa na maproducer wakishikanisha kidogo pale na AI wanakupatia kitu kali.
Abrahamu akasema hapana, natafuta kama wale watu wanasimama kwa pengo, watu 50 wakosekana, 40 wakosekana, 30 wakosekana, hata mmoja akakosa.
So AI ni plus. Wase, at any given point wase wasione ni kama imekuja kuchukua jobs, imekam kuenhance hizo job.
Sisi tuko hapa, simama kwenye pango yenu nyinyi wote kumwambia Yesu
Group inaendelea aje? Timeless Noel.
Mbogi inaendelea fiti mazee.
anampenda, mpokee Yesu Kristo.
Ni tuli last year August tulisema mazee, ile like studio ndo kidogo kidogo tulifunga, but mazee wase wamekuwa wakipiga ma projects zao mazee, ukipata ukifuata wase individually wase wanapiga ma project, yeah, na like yani injili bado actually ni more even better cause na feel saizi tunafanya kazi more than venye tulikuwa tu pamoja.
Tulitokea Yesu aliye tukaitikia, tukasema Yesu tume pale Jeevanjee, pale City of Nairobi, tena tueneze Injili, tuambie watu Yesu anampenda, alimfia nyinyi, mkuje kwake muokoke, ufanye njia zake. Na njia ya Yesu ndio njia ya furaha.
Producer wako Neville aliraise
Ukitaka pesa ni kwa Yesu,
Seville.
Seville, yes, Seville,
ukitaka amani ya roho ni
Yeah.
sorry.
kwa Yesu, ukitaka kila kitu ni kwa Yesu.
Aliraise issue about Aipochi. Aipochi yako sawa?
Hata ukitaka kung'ara, mimi mwambianga Yesu nivaa aje, anaambia vaa hii vazi mwanangu.
Aipochi ako fiti manze, mimi hubonga na Aipochi hata I think a week ago nimebonga na Aipochi. Aipochi ako fiti.
Kila kitu unataka ni kwa Yesu.
Seville mwenyewe ndo siko sure kama ako fiti, but what
Soma Abrahamu.
I'm reading the book of Abraham, chapter 18, verse 16.
mean, like I hope pia ako fiti juu I think anytime wasee kwa in my circle hayuko sawa, najuanga at least itanifikia liwe liwalo.
It says,
But Aipochi juu nimeongea naye
Yes.
when the men got up to leave, they looked down
direct, anaweza sema ako poa.
Okay, there is a time uli raise story fulani ya cult na music
towards Sodom, and Abraham walked along with them to see
Yeah.
and it was so serious, eh?
them on their way. 17.
How is it deep now kwa industry?
Then the Lord said, shall I hide from Abraham what I am about to do?
Wase wameuza their soul mazee, na ni con. Devil ni con man. Mimi alikuwa ananiambia niuze my soul ndapata do.
18. Abraham will surely become a great and powerful nation, and all nations on earth will be blessed through him.
Ye mwenyewe ana do. So nilikuwa niko like na wewe na of course wako ndani mpaka unaona wanafanya ma ritual, wana burn ma incense manini, unajua.
19. For I have chosen him so that he will direct his children and his household after him to keep the way to the Lord by doing what is right and just, so that the Lord will bring about
So devil ni koni. Usiwahi sign deal yoyote na devil. Hii kitu ni real. Last year ilinifungua macho na nikajua pia mazee hii kitu ni real mazee zaidi. So make sure tu mazee usidanganywe na devil. Devil always ni koni na atakudanganya nza kupatia hizi vitu alafu ukishaingia na unajua huwezi toka.
for Abraham and what he has promised him.
Okay, tumepata hiyo story na tulisikia story yako mazee ilikuwa ili change at least it's good kushare.
And then 20, then the Lord said, the outcry against Sodom and Gomorrah is so great, and their sin
Ni muhimu nilikuwa niweke pia hivyo kwa wale wase wanataka watu.
is so grievous.
Wale wase wanataka wase, wanataka Devo ako hapo anataka ile kitu kidogo yenye uko nayo amekamia.
Okay, stop. Mungu anasema nimesikia Sodoma na Gomora kuna watu wanalia.
For me alikuwa amekuja talent yangu na maybe influence kidogo niko nayo.
Watu wangu wanalia pale Sodoma na Gomora. Natafuta mtu wa kusimama kwenye pengo akakosekana.
So ilikuwa tu acha niweke hapo nje cause for example boys mwenye alikuja kunichukua alikuwa anataka vijana tao.
Sisi kama watumishi wa Mungu, Mungu ametuchagua, tumekubali mwito wa Mungu.
So nilikuwa nimeweka na pia alikuwa anataka vijana wa Kibera. So nilikuwa nimeweka pale na nikashare kwa mamorio wangu wale wa mtaa wapate kujua this is something that
Simama kwenye pengo. Endelea.
21.
is going on.
And then I will go down and see if
Asante sana bro.
Kabisa mazee, shukrani.
Welcome.
what they have done is as bad as they.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, president of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe
Kwa stori za nini?
254
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.